Umewahi kuhisi kuwa kuna watu kwenye maisha yako ambao wanatabasamu usoni lakini ndani yao wanaumia? Ya, ndiyo, wapo watu wa aina hiyo. Wapo watu ambao tukikaa nao wanatabasamu vizuri, lakini unawahisi hasa kwamba hawa watu wanaumia. Yaani ni kama kuna namna hivi mwili wako unakujulisha huyo mtu tabasamu analokupa sio la kweli, ni la uongo. Sasa leo nitakufumbua macho kwa kukuonyesha ishara nne kuu kwamba watu wanaokuzunguka wanakuonea wivu bila wewe kujua, na ishara ya mwisho ndiyo hatari zaidi. Twende sawa. Ishara ya kwanza, huwa wanapunguza thamani ya mafanikio yako. Yaani hii ni pale watu wanapojaribu kufanya mafanikio yako yaonekane ni kitu kidogo sana au cha kawaida. Kama umenunua gari, watakwambia kwamba hilo gari ni la kizamani sana, sio la kisasa. Na kama utakuwa umepandishwa cheo, watakwambia kwamba umepandishwa cheo kwa sababu unajuana na bosi. Yaani watu wenye wivu hawawezi kukubali kuwa umefanya kazi kwa bidii. Lazima atatafuta sababu ya nje ili asijihisi mdogo mbele yako. Huwa hakubali hata siku moja kwamba wewe unafanya kazi kwa bidii. Hakubali kwamba ulipambana hadi ukanunua hilo gari, ulipambana hadi ukafungua hiyo biashara au ukakodi hicho chumba. Yeye anachojua ni kwamba hukutumia bidii zako. Ukiona mtu aina hii, jua kwamba huyo mtu anakuonea wivu. Ishara ya pili, huwa hashangilii unapofanikiwa. Mtu anayekuonea wivu hawezi kujifanya ana furaha ya kweli. Wakati wengine wakisema hongera, yeye atakaa kimya au atabadilisha mada au ataondoka kabisa eneo hilo. Hujawahi kukutana na mtu aina hii? Yaani unamwelezea kuhusiana na mafanikio yako, unamwelezea kwamba umefanikisha kitu fulani, lakini unamhisi hasa kwamba hiyo mada inamkereketa, hiyo mada hajaipenda. Unamwelezea kuhusiana na jambo fulani, anabadilisha mada hapo hapo, anakwambia ah, hebu tuachane na hiyo mada, tuzungumzie kuhusiana na kitu fulani, au atakuaga kabisa, atakwambia mimi naondoka mara moja, kuna sehemu nawahi. Kumbe hiyo mada inamkereketa, hiyo mada inamuumiza, na ndio maana ameamua kufanya hivyo. Sasa kumbuka, adui hawe yule anayekutukana hadharani. Adui ni yule anayeshindwa kufurahia hatua zako za maendeleo. Ishara ya tatu, wanajifanya wako karibu lakini hawana nia njema. Hawa ni watu ambao wanajifanya ni marafiki wa karibu sana, wanataka kujua kila hatua unayopiga, si kwa sababu wanakupenda, hapana, bali wanataka kupata habari za kwenda kuzitumia vibaya au kutafuta namna ya kuhukumu. Kuwa makini sana na mtu ambaye anataka kujua siri zako, lakini yeye hakwambii kitu chochote kuhusiana na maisha yake. Wapo kwako kwa ajili ya ujasusi tu, kwa ajili ya kukupeleleza na sio urafiki. Ishara ya nne inaonyesha kwamba watu wanaokuzunguka wanakuonea wivu, wanapenda kuona umeshindwa. Hii ndiyo ishara ya wazi zaidi. Mtu mwenye wivu hupata raha zaidi unapopata matatizo. Ukishindwa kwenye biashara au mahusiano, wao ndio wanakuwa wa kwanza kusema nilijua tu haitafika mbali. Yaani ni kama vile walikuwa wanasubiria wewe ushindwe ili wathibitishe kile ambacho walikuwa wanakiwaza. Wanaweza kujifanya wanakupa pole, lakini utaona mng'ao wa furaha kwenye macho yao au kwenye uso wao, kwa sababu sasa unalingana nao na uko chini yao. Kwa hiyo ukiona watu ambao wanakuzunguka wana ishara hizi nne, ujue kwamba hawa watu ni hatari kwako. Hawa watu wana wivu uliopitiliza. Wivu ni hali ya kibinadamu, kila mmoja anao, hakuna mtu ambaye hana wivu, lakini usipodhibiti unakuwa ni hatari zaidi, unakuwa ni uharibifu. Ukiona ishara hizi kwa watu wako wa karibu, huna haja ya kugombana nao, punguza tu ukaribu na endelea kufanikiwa. Mafanikio yako ndiyo fimbo kubwa kwao. Sasa mimi ningependa kujua, je, kuna watu ambao ulishawahi kuishi nao ukahisi kabisa wanakuonea wivu, au ndio sasa hivi unaishi nao lakini unajifanya kama huwaoni hivyo wanavyokuonea wivu?
Niambie hapo chini kwenye comment. Na kama una story fupi ambayo ilikutokea kuhusiana na mtu ambaye alikuonea wivu, basi niambie hapo chini kwenye comment na mimi nitaisoma. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu kwa subscribe, like video hii, share video hii na tutaonana kwenye video nyingine. Asante sana.